Kudanga baby wala usiwaze, fanya yako sahau kula mimi, ukichoka nipende, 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 nipende.
Oh la la le, oh la la le. Mapenzi ni nini? What is love? Kwani mapenzi ni nini? Yeah. What is love? Unaweza ukawa tajiri na bado ukatendwa. Unaweza ukawa masikini na bado ukapendwa. Kwani mapenzi ni nini?
Wewe ni mwanamke mrembo sana. Hata hivyo haufai kukaa kijijini. Kwa nini una gatigati? Hem, jitizame bodi yako, urembo wako, hata asili ya rangi yako ni ya mjini pia. Kama utakubali, sitobadili tu maisha ya kwenu na ratiba kukujengea maisha mapya ndani ya moyo wako, hata maisha yako ya kawaida. Sawa, kama umeamua hivyo, kiukweli siwezi kukulazimisha hata mara moja. Na usisahau, vipi tupo mimi na mama yako. Kwa uamuzi ni wa kwako wewe. Utachagua kusuka au kunyoa.
Mapenzi ni nini? What is love? Kwani mapenzi ni nini? Yeah. What is love? Unaweza ukawa tajiri na bado ukatendwa. Unaweza ukawa masikini na bado ukapendwa. Kwani mapenzi ni nini? Oh yeah. Kwani mapenzi ni nini? Yeah. Ah, kwani mapenzi ni nini?
Aifa, sitaki kuwa mzembe na mjinga. Yaani siwezi nikaruhusu kitu chochote kibaya cha kipuuzi mama akifanya dhidi yako. Siwezi. Na kama ataendelea na upumbavu huu, tutaondoka.
Yaani mimi mwenyewe hapa sielewi. Na mama nikishamwambia akiendelea kunilazimisha, mimi humu ndani naondoka. Mimi ndio nishasema na mkiendelea kunilazimisha nitakuja kunywa sumu nife mimi humu ndani.
What? Are you crazy?
Kwa sababu mimi mama nishamuelewesha hataki kunielewa.
Nyamaza. Katika kitu ambacho sikitaki kutoka kwako ni kuchukua uamuzi mbaya kama huo. Hivi unafikiria kujitoa uhai ndo uamuzi sahihi? Hapo utakuwa umesolve wewe. Alafu na mimi niko hapo nakutizama. Aifan, kakako niko hapa. Sitaruhusu kitu chochote kibaya kikukute. Nitakuwa nawe bega kwa bega. Sawa?
Sawa.
Na hata ikitokea tumehama hapa, ipo sehemu ambayo tunaweza tukakaa na tukaishi vizuri tu.
Sawa.
Hivi Yokana unanionaje mimi?
Natenga muda kwa ajili yako, lakini wewe unatenga muda na familia yako. Naacha mambo yangu mimi na kufuata wewe. Familia gani kama matatizo sote tunayo? Kwa nini natenga muda kwa ajili yake yeye alafu yeye hana muda na mimi?
Hena, anayoyapitia mdogo wangu kwa sasa ni mambo mazito sana ambayo yanaweza kuharimu hata uhai wake. Na mimi kama kaka nisingeweza kukaa na kumtizama tu anapitia hayo yote. Ni kaka yake pia, ni baba pia kwenye familia ile. Unaweza kunielewa hata kidogo basi?
Okana, sina kitu cha kukusikiliza. Kwa sababu wewe nikitenga muda na wewe tu, wewe uko busy na familia yako. Dada, mama. Kwani mimi sina familia? Au kisa unajua kama nakupenda sana Okana?
Hena, I love you. Nakupenda.
Hivyo Okana, kama ungekuwa unanipenda kweli, ungekuwa unanifanyia mambo kama unayonifanyia sasa hivi.
Sijui nikueleze neno gani ambalo wewe utanielewa, lakini mambo hayapo kama unavyosema. Different. Ni tofauti sana.
Lini? Na muda ndo unazidi kwenda. Lini itakaa sawa?
Unaweza ukawa masikini na bado ukapendwa. Kwani mapenzi ni nini? Oh yeah. Kwani mapenzi ni nini? Yeah, yeah. Ah, kwani mapenzi ni nini? Oh, oh, oh. What is love? What is love? What is love? What is love? What is love?
Aifan, mbona upo hapa muda huu? Kuna nini?
Mimi nimekuja kukuambia tu kama mimi nimepata kazi.
Umepata kazi? Kazi gani?
Tunaenda kufanya kazi tu mjini na kaka.
Aifan, nazijua vizuri kazi za mjini zinavyokuwa. Leo hii wewe ukienda kule mjini ukifanya kazi siku mbili siku tatu, na mimi unanisaliti tu.
Hamna, yani hiyo ni kazi tu, maana kaka ndo amepata hiyo kazi, kwa hiyo tumetakiwa twende tukafanye sote.
Okay, ni sawa, unaenda mjini kufanya kazi, lakini kwa nini wewe unanizuia mie kuja pale kwenu? Shida nini?
Yaani sio kama nakukataza. Pale nyumbani sasa hivi kuna matatizo kidogo. Unajua mama kanitafutia mtu ambaye anatakiwa aje anioe wakati mimi bila kuniambia. Alafu pia mi huyo mtu yani sipo naye wala simjui.
Nilijua tu mimi atatokezea haya ambayo yametokea. Na alafu yule mama yako ananitafuta nini mimi? Eh? Kipi mimi nimemkosea? Kama umaskini ni wangu. Mimi sio nitapambana kusudi niweze kukuoa wewe Aifan. Ah, yule mamako ana roho mbaya sana. Yaani sijui ile roho mbaya yake karisi kwa nani? Nasemaje? Nikiwa kama mwanaume ambaye tumeanza mapenzi mimi na wewe kitambo, haiwezekani uolewe na mtu mwingine zaidi yangu.
Yaani mimi mwenyewe mama hata sielewi anamaanisha nini, kwa sababu mimi yule mwanamume simjui wala yani sijawahi kuongea naye wala sina hisia naye. Ndio maana mimi nikakwambia mimi mwenyewe sielewi chochote kuhusu jambo hilo. Kwa hiyo hata mimi pia huniamini au?
So kama sikuamini na kuamini.
Ila
Wasiwasi ndo akili, ndo lazima niwe na wasiwasi kwako kwa sababu nakupenda ti.
alafu pia isitoshe nilo, wewe unajua kama mimi wewe ndo chaguo langu na wewe ndo ninayekuhitaji na sio mtu mwingine.
Ifan, Ifan. Unafanya nini tena? Sasa uko unafanya nini?
Sasa kaka, si unajua kama vyombo vilikuwa vichafu, ningetoka vipi pale? Na nilikuwa namalizia kujiandaa tu.
Ifan, tutachelewa. Walisema tufike saa 1. Sasa hivi saa 12:30 unajua. Unamalizia nini? Muda umeenda.
Basi.
Alafu tukichelewa watatukosa wale.
Haya, sawa.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud.
Natumai kila kitu kimeenda ambavyo tumehitaji, si ndio?
Mambo yamekwenda mazuri kama tulivyoyapanga, basi yamekwenda vile vile. Usiwe na hofu wala hata papara, tulia, mambo mazuri hayataki haraka.
Sawa. Nimependa kwa sababu ni wazee wachache wenye moyo wa kitajiri kama wa kwako. Na vipi kama atakataa?
Hawezi kukataa. Unanijua mie? Mie ndo mama shughuli, kukataa hawezi kukataa badani asilani.
Sawa. Kama litafanikiwa hili na kama litatimia, na zawadi yako kubwa sana. Usipo nidai nyumba, nidai hii gari.
Ena, unamfahamu Ifan?
Ndio namfahamu.
Ifan ndo usingizi wangu. Ifan ndo mwanamke ambaye nampenda sana katika maisha yangu kuliko kitu chochote. Lakini mapenzi hisia, na mimi pia hisia za mapenzi zimelenga kwa Ifan. Ifan nampenda kuliko hata hivyo unavyodhani.
Sawa, ni hilo nakuelewa. Najua kama unampenda sana Ifan. Lakini kwa nini unanieleza mimi haya yote? Unahitaji nini kutoka kwangu?
Msaada ninaotaka kutoka kwako, nataka wewe utoke uende kwa yule kaka yake Okana, ajue hasa kama mimi nipo kwenye mahusiano na mdogo wake.
Okay, sawa. Sasa nimekuelewa Nilo. Lakini mapenzi ni ajabu sana.
Natamani na mimi ungenielewa, lakini huu sio muda wake sasa.
Ena, isitoshe kuna mtu nasikia tayari ameshaenda kwao, anataka kumtolea posa. Sasa hiki ndio kitu ambacho mimi kinaninyima usingizi. Kwa hiyo mimi nataka wewe utoke uende kwa Okana, ajue sasa kama mimi nipo kwenye mahusiano na mdogo wake.
Okay, sawa Nilo. Acha nione nitakachoweza kufanya. Natumaini tutafanikiwa. Wala usijali.
Sawa, najua hautoweza kuniangusha rafiki yangu.
Huu ni upendo, lakini upo ndani ya maji. Hiyo inamaanisha nini?
Sijui.
Ah, nilijua hautambui. Mioyo yetu inaelea.
Okana.
Tajiri na bado ukatendwa, unaweza ukawa masikini na bado ukapendwa. Kwani mapenzi ni nini? Oh yeah. Kwani mapenzi ni nini? Yeah, yeah.
Sasa je, kwa sababu mimi Muislamu, ina maana hapa baada ya wewe wanafuata na wenzako watatu.
Unasemaje wewe?
Na mimi sasa hivi niko kwenye mpango wa kuanza kwa seti au wengine.
We.
Nakutania bwana.
Nitaua mtu.
Unaua?
Ah.
Ah, si uwe. Sasa kwa nini uwe watu bwana? Nilikuwa nakutania. Nakusikiliza Ena. Mbona unanishangaza? Ni kitu gani ambacho kinakufanya labda ushindwe kuzungumza na mimi? Sijakuzoea hivyo.
Okana mpenzi, kuna kitu nataka nikwambie, lakini niahidi utatulia.
Ena, siwezi kukasirika, lakini hebu be honest. Nini iko?
Ni kuhusiana na mdogo wako.
Aifan? Amefanya nini? Hebu niambie, Aifan amefanya nini?
Ah baby, tulia. Aifan hana shida yoyote. Nadhani unajua nini maana ya upendo, nini maana ya mapenzi. Aifan ana mahusiano na Nilo.
Nilo?
Babe, nimekwambia ili ujue, lakini naomba kitu kimoja tu. Nilo ni ndugu yangu. Niahidi kama hutawafanya kitu chochote.
Okay. Sasa ndio nimeelewa. Kumbe hizi drama zote Aifan ana mahusiano na mtu mwingine. Na kwa nini hakuniambia mimi hayo yote? Kwa nini hakuambia wewe?
Babe, naomba uniahidi kama hutawafanya kitu chochote dhidi yao kibaya.
Habari yako brother Okana?
Nzuri. Habari yako na wewe?
Salama.
Unatoka wapi?
Natoka hapo barabarani kumsindikiza mdogo wangu
Oh. Hivi kati ya wewe na mdogo wangu Ifan kuna nini kinaendelea?
Ifan. Siko na mahusiano naye mimi Ifan.
Sijakwambia mahusiano. Nimekuuliza kuna nini kinaendelea.
Akiendeleki chochote.
Nakuuliza tena. Kati yako wewe na mdogo wangu Ifan mna mahusiano?
Hatuko na mahusiano mimi na Ifan. Mimi na Ifan ni marafiki tu. Hakuna chochote kinachoendelea.
Una uhakika?
Ndio, nina uhakika.
Sawa.
Okana. Umeona sasa ujinga wangu. Sasa sio ningemwambia kama niko na mahusiano na Ifan. Sijui nitaipata wapi tena hii nafasi.
Ifan, hebu njoo. Ifan, hivi una akili wewe mdogo wangu?
Kwa nini?
Yaani ina maana mimi kuhangaika kote kule nagombana na mama, sitaki mdogo wangu olewe, sitaki vitu vya ajabu vikutokee bado mdogo, kumbe badala yake unanizunguka, una mwanaume mwingine.
Sijakuelewa umemaanisha nini?
Hivi kuna nini kinaendelea kati ya wewe na Nilo?
Hamna kitu.
Kwa nini mdogo wangu eh? Ina maana mimi kusimama kote kule kwamba mdogo wangu ukae kwenye mstari, nimemfurusha mkaka wa watu hapa almanusura tutoane uhai kwa ajili yako, na unaniambia kabisa hautaki kuolewa sasa hivi, hautaki habari za mahusiano. Kumbe ulikuwa unamkingia kifua mtu wako, alafu isitoshe mtu wenyewe mlugaluga bure tu. Kwa hiyo ulikuwa unanizuga,
Hamna. So, yani sijakusudia hivyo.
kwa hiyo ulijua utaficha mpaka lini sasa? Yaani hapo nakugombeza kabisa mama, hivi sitaki mdogo wangu bado mdogo. Yaani umenifanya nikuchukie. Hivi kumbe wanawake nyote nyinyi mwalimu wenu ni mmoja tu. Yaani kukuamini kote kule Ifan, seriously. Halafu ndilo mwenyewe haeleweki. Hata angekuwa mtu wa maana basi ika make sense. Ndio. Umeniumiza sana. Yaani umenichefua mdogo wangu, umenichefua.
Kwani mapenzi ni nini? Yeah. What is love? Unaweza ukawa tajiri na bado ukatendwa. Unaweza ukawa masikini na bado ukapendwa. Kwani mapenzi ni nini?
Oh yeah. Kwani mapenzi ni nini?
Ehe.
Yeah.
Amekujibu vipi kaka yake na Ifan?
Tulia Nilo. Siwe na pressure ya kutaka kujua sana.
Na wewe sio uniambie sasa amekwambia nini?
Ndo tulia. Tulia.
Ha.
Sikiliza sasa. Nimeongea naye. Japo ulikuwa na ugumu kidogo, lakini nilifanikiwa.
Sasa sio uniambie amekubali?
Nilo, hebu tulia huko. Kiukweli nimeongea naye, nikamfikishia hizo salamu zako. Kwa hiyo wewe hapo natakiwa ujiandae tu kiakili.
Nijiandae kiakili.
Ndiyo. Nadhani unamjua Okana alivyo.
Kwa hiyo unamaanisha Okana amekataa?
Nilo, nishakwambia nimemfikishia salamu zako. Nadhani unamjua Okana jinsi alivyo. Kuwa makini.
Ena, tambua kuwa mimi na kiu sana na Ifan. Endapo Okana atalikubalia hili, basi kuna zawadi nono nitakuzawadia.
Ushaanza we naye.
Sasa kwa hiyo ndo hauniamini kama nitakuzawadia zawadi au?
Haya.
Sasa hauniamini au?
Sawa.
Na tena hii zawadi nikikupa wewe, naamini unaweza ukampa mpenzi wako akafurahi au ukabakia nao wewe.
Ushaanza mambo yako na wewe. Sasa sikia nikwambie. Kuwa mtulivu. Sio kwamba humjui kaka yake yule naye.
Namuelewa, lakini sio ndo tayari tumeshamwambia.
Ndio tu ndo shamwambia.
Ifan, una tatizo gani?
Yaani Nilo, ungejua ninavyokuchukia. Yaani nakuchukia, sitaki hata kukuona.
Mbona mimi sijakuzoea kuwepo kwenye hali kama hiyo? Alafu wewe muangalia sura yako umeiweka kama hivyo. Nini shida sasa?
Yaani unajifanya kama hujui vile.
Sasa Ifan, kama mimi angelikuwa najua kilichotokea ningekuja hapa.
Sasa hivi nikuulize, kilichokufanya uende nyumbani ni kitu gani? Natoka mwanzo nilikwambia kwamba usije ukasubutu kwenda nyumbani. Haya sasa umeenda nyumbani, umeenda kusababisha mambo mengine. Kwa nini lakini unakuwa uelewi Nilo?
Sasa Ifan, mimi kuja kwenu kuna tatizo gani jamani? Mimi nikija pale nimekuja kwa mamkwe wangu, kuna shida gani?
Kuja kwetu sio tatizo vo. Tatizo liko hivi kwamba nilishakwambia toka mwanzo kwamba nyumbani usije kwa sasa hivi. Haya umekuja nyumbani. Kakaangu huo kakajuaje mahusiano yangu mimi na wewe? Usinitizame, nataka unijibu kajuaje? Kwa mimi nikikwambia mambo yetu ya nyumbani wewe unaenda kuwapeleka sehemu nyingine, si ndio?
Ifan, yule Okana ni mwanaume kama mimi. Inawezekana kuna vitu vingine ameajumu tu na sio kweli.
Hilo swala haliwezekani. Yaani uhakika, yani mimi nataka nijue kajuaje? Na mimi na wewe ndo tuliozungumza na yeye hakuwepo. Kajua vipi?
Mtu gani mimi nilomwambia Ifan?
Kwa hiyo unanifanya mimi mtoto mdogo, si ndio? Au unanifanya mimi kuna muda kama hazipo eh? Alafu sikiliza Nilo, tutakuja kukosana, umenielewa?
Sawa. Acha nikwambie ukweli kwa sababu mimi sitaki nikukose. Niliongea na Ena. Inawezekana Ena ndo alomfuata kaka yako na kumwambia.
Ena ndo nani kwanza? Na kwa nini ukamwambie?
Niliteleza. Ifan. Ifan.
Ena, nataka uwe mkweli na muwazi. Hivi wewe ndo umemuunganisha mdogo wangu na Nilo, si ndio?
Babe, unaongea nini? Mbona sikuelewi?
Ah, unielewi?
Sieleweki eh? Just be honest. Have you connect between my sister and Nilo?
Okana, mimi nimewakuta hapo kwenye mahusiano. Yeye na Nilo. Sasa unaniambia vipi nimewaunganisha? Mimi alinituma tu nimsaidie.
Sipendi. Yaani sipendi kabisa mdogo wangu awe na mahusiano na mtu wa ajabu. Kwa nini umeshiriki hiyo dhambi Ena?
Okana, kama angekuwa ni mdogo, asingeingia kwenye mahusiano.
Sasa hivi nani amekwambia mdogo wangu anahitaji mahusiano? Nani amekwambia mdogo wangu anahitaji mabwana?
Nadhani unajua nini maana ya upendo. Nilo hapo alipo anateseka kwa sababu yake yeye.
Ah. Kwa hiyo ndo mwalimu wa mapenzi sasa, si ndio? Kwa nini Ena? Yaani umenikasirisha, yaani nachukia kabisa kuwa na wewe. Na kwa nini usingenishirikisha kabla? Eh? Yaani umeacha wewe na mahusiano, ina maana kuna vitu vingi washafanya. Mbona mimi unanikataza kufanya kitu chochote na wewe? Kwa nini wao wafanyie urahisi? Eh? Kwa mimi sistahiki kuwa na wewe? Mbona hatufanyi?
Okana, usije ukafanya hivyo. Unajua kiasi gani ninavyokupenda.
Wewe ni muongo Ena. You are liar. Unadanganya. Nisikilize. Sitaki kukuona tena pale nyumbani. Na sitaki mazoea na wewe. Kama unaweza kuiharibu familia yangu, ina maana unaweza kuniharibu hata na mimi. Umenielewa? Iwe mwanzo na mwisho.
Okana, Okana, usiseme hivyo.
Kwani mapenzi ni nini? Yeah. Ah, kwani mapenzi ni nini? Oh, oh, oh. What is love? What is love? What is love? What is love? What is love?
Ena, mbona upo hivyo? Alafu mimi sijakuzoea kuwa kama hivyo. Shida nini?
Nilo, sio kwema.
Kivipi?
Moyo wangu hauna amani tena. Okana,
Nashindwa kuelewa, niweke wazi kuna nini?
Okana kaniacha. Tena kwa sababu yako wewe na mdogo wake. Anasema kwamba mimi haya mahusiano nilikuwa nayajua toka zamani. Nilo, najuta. Ni kwa nini nilimwambia.
Nilitegemea bati ambalo naligongomelea misumari litanifikisha angalau asubuhi, lakini kumbe usiku huo huo unavujiwa. Ena, menesi, kuna njia tukifanya naweza kuyarejesha mahusiano yako kwa Okana. Nifate. Aifan, huyu unamuona mbele yako anaitwa Ena, ni mwanamke wa Okana. Kilichomtokezea, yani mimi mwenyewe hata sijapenda. Yani mimi nikikwambia wewe kama utoke hapa uende ukamwambie kaka yako kama tupo kwenye mahusiano, unachukulia mzaha tu.
Yaani wewe unachukulia mzaha. Umemwona Ena? Tayari amevunja mahusiano yake na Okana kwa sababu yetu sisi. Kwa nini wewe unashindwa kunisaidia mimi na kwenda kumwambia kaka yako kama tupo kwenye mahusiano?
Wewe Nilo nisikilize. Umenielewa? Wakati mnakaa mnazungumza wewe na huyu, mimi sikuwepo. Mshanielewa? Wewe ndio uliotoka ukamtuma huyu aende kwa kaka. Kwa hiyo kama sijui kavunjika mahusiano yake, mimi hayo hayanihusu wala siwezi kuyaingilia. Wakati mmekaa mkazungumza, mimi sikuwepo wala hamkushirikisha. Kwa hiyo sitaki kuvurugwa. Mshanielewa?
Unaongea kitu gani wewe? Sisi tunaongea vitu vya msingi ili tujenge, wewe unaleta upuuzi wako. Mahusiano yake yamevunjika kwa sababu yetu. Ninachotaka mimi Ifan unisikilize tena kwa makini. Nataka utoke hapo umfuate kakako Okana umwambie kama mimi na wewe tupo kwenye mahusiano.
Kama unaona mimi naongea upumbavu, sasa wewe upumbavu unaongea mimi ndio utakaoenda kule kwa kaka ukamuelezea hicho unachotaka nikamwambie. Ushanielewa? Siendi kumwambia kitu chochote. Kama mmefanya, mmefanya nyinyi wenyewe na mtayamaliza nyinyi wenyewe. Mmenielewa?
Ena, unamuelewa huyu mpumbavu anachokiongea?
Nilo, mimi naona kama vile hapa mnapigizana kelele tu. Okana sasa hivi hanitaki tena. Nishaharibu kila kitu. Yaani mpaka najuta hata kwenda kukusaidia wewe mwenyewe.
Yaani mimi naongea vitu vya maana, wewe unaleta upumbavu wako.
Nisikilizeni. Kwanza mimi usiniite mpumbavu. Ushanielewa? Tena sitaki kushirikishwa, msanielewa? Tena msichanganye.
Nilo, nitafanya nini sasa? Na ndo mwanaume ambaye ninayempenda mimi.
Twende, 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 twende.
Mama, mimi nishakwambia sitaki.
Hutaki nini? Twende huko, twende. Hutaki mtoto mzuri kama jikosesha riziki zako. Twende, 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 twende. Twende, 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 twende. Utakujikosea riziki zako bure.